Unaziambia nini taasisi mbalimbali za Kiislamu ulimwenguni katika upande wa kuhakikisha kwamba wanasimama vile vile kidete kuhakikisha kwamba wanakusanya misaada na misaada hiyo iwafikie ndugu zetu wa Gaza katika wakati huu mgumu kwao?
Naam, taasisi kwa kweli sasa hivi naweza kusema ndio majumuiko ambayo yapo kwenye nafasi ya kuweza kuyafanya hayo. Unajua, katika sehemu nyingi mtu fardhi wewe au individually usimame useme nataka mchango, sidhani kama litakubalika, hasa katika ulimwengu huu wa shaka na khiana na hiyali nyingi kwa wanadamu. Lakini nafasi hiyo na jukumu hili kwa muasasatu wao linakuwa liko zaidi kwao wao kama muasasa za Kiislamu, muasasa dawia khairia hizi ziweze kutafuta mbinu mbalimbali za kuchangisha. Na leo michango leo unaweza kuipata dunia nzima kupitia yani teknoloji hii, ikawa tunaweza kuchanga sisi na nyinyi na nini, labda kwa muasasa mmoja, labda hata hauko kwetu wala kwenu, labda uko Uingereza, na labda kile kilichokusudiwa kikawafikia wale wahusika.
Kabisa.
Kwa hivyo tunawahusia hawa muasasat islamia, muasasat khairia, dawia waweze kuwa na mipango ya kuweza kuwachangia ndugu zetu kwa kuweza kuwafikishia misaada, hasatan wakati huu ambao ndugu zetu hawa wanahitaji misaada yetu.
Naam.